Mikasa ya moto hapa Mukuru imekithiri sana. Nini chanzo cha mikasa hii? Usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Kingston, zaidi ya familia 100 zimekosa makazi, kwani moto uliteketeza nyumba zao, ila hakuna mtu aliyeuguza majeraha, mbali mali yao iliteketea pasipo kuokoa chochote.
Naitwa Irene Busbori, nakaa hii upande wa Kingston. Saa 6:30 kwa upande wangu nilikuwa nimelala tu, nikasikia kama ni choto imejaa kwa nyumba. Kuamka nikapata moshi imejaa kwa nyumba. Toka nje nikafungua mlango nikapata next nyumba ndio inachomeka. Nikapiga nduru ndio watu wakatoka. Hakuna kitu yenye nimeokoa hata moja.
Kwa majina anaitwa Julius Shikuku. Nikakuta nyumba next imeshika moto, nikajaribu kurudi kuchukua maji. Wakati narudi kuchukua maji nikakuta yetu tena imeshika moto. Ile kitu nilifanya ni kuokoa watoto, hakuna kitu kingine nilitoka nayo.
Ni siku chache zilizopita kwenye kijiji hicho moto uliteketeza duka na mkahawa, huku mmiliki wa duka hilo akiuguza majeraha. Licha ya hayo, kwenye kijiji cha Rorie hapa Mukuru kulishuhudiwa mkasa wa moto mapema mwezi huu ambao uliteketeza makazi ya wenyeji. Future Mukiri ni mmoja kati ya vijana ambao hupambana na mikasa ya moto hapa Mukuru inapozuka. Naye anatueleza chanzo cha mikasa hii kukithiri katika eneo la Mukuru.
Mi kwa majina naitwa Future. Okay, nimekuwa nikiishi hapa na majanga mengi ikiwemo kuathirika kwa moto, na so far tumekuwa tukiona moto ndio imekuwa ikiathiri sana katika hii community yetu ya Ruben na kurudisha watu nyuma na kuongezea umaskini ndani ya huu mtaa wa Ruben. So chanzo za moto hapa Ruben imekuwa ni watu kukua wako careless, kwa sababu tumekuwa hii group ya community based disaster response team imekuwa ikifanya awareness mingi sana za fire, flood na diseases, lakini sasa imekuwa community bado iko na ile mentality ya kuona wanaishi in a poverty way, na even if ile life tunaishi ni kama poverty penalty, but sasa wananchi wamechukulia hiyo situation kuwa ile hali yao wameiacha tu hivyo, hataki kuirekebisha. So unapata maybe mwingine ameiba stima mahali na token iko cheap, so unapata through ile connection yake maybe ilishika kwa manyumba inasababisha inachoma. Kuna careless lingine pia watu wako nayo ndani ya mtaa. Unapata maybe stima zikipotea mtaa asubuhi, mtu alikuwa anachemsha maji ya kwenda bafu, stima ikapotea. So badala ya kuzima hiyo switch, anatoanga tu heater kwa jug, amekelea kwa meza. So wakati stima itarudi na still bado ile heater iko on, utapata ilisababisha nyumba ikachomeka. Na kisa zingine pia ni kuna walevi wengi sana hapa mtaa ambao wanakuja usiku, wanapika usiku, wengine wanatumia mishumaa. Unapata ameweka kwa wall, kwa ukuta tu amepigilia kambao na amelala. So unapata mostly saa ile amelala usiku, moto imestart, then unapata
Moto umezuru katika makazi yako. Ni tukio gani la kwanza unapaswa kufanya kuzuia kuenea sehemu nyingine?
wakati moto imetokea ndani ya nyumba yako na maybe ulikuwa nje, kitu ya kwanza hakikisha kama ulikuwa na dirisha uifungue. Kitu ya pili, huyo mlango ufungue. Jambo la tatu, confirm kama kulikuwa na mtu yote ndani ya nyumba, either mtoto, mlemavu ama elderly. Hao ndio wale watu kwanza tunaambianga wananchi mconfirm kitu ya kwanza, kwa sababu unajua mtu mzima obvious, unajua mtu ana kasoro yote ya hiyo hiyo tu alijiokoa. So after hapo ndio tunaambianga wananchi your safety first.
Kama utashindwa kuzima moto huo, unahitaji msaada zaidi wa gari la kuzima moto, utalipataje?
Kuna stika ambazo tumebandika kwa manyumba na tulikuwa tunaenda tukicreate awareness, ziko na namba za fire engine. Kuna zile namba za emergency ziko pale, na hiyo namba ni ya any emergency, fire, flood na diseases. Na even if kama kuna kitu yoyote, hata vitu kama domestic, ile namba ukipiga utaconnectiwa to the person in charge. So tunaweza sema watu zile namba ambazo wanaziona wasizipuuze, kisa kinafanyika, lakini ule mwenye ako hapo karibu, hizo namba ni mzuri. Hata unaweza chukua hizo namba uziandike mahali. Kuna tustika tumeandikwa Kenya Red Cross, tumeandikwa zuia moto, zuia gharama. Kuna zile namba unapata ziko hapo, kuna 1199, kuna 999, kuna 112 na kuna 911. Hizo namba it is a free call.
Bwana Future anawahimiza viongozi ambao wamejitolea kupambana na mikasa ya moto Kuwajibika na kuwapa mafunzo wananchi jinsi ya kuepuka mikasa ya moto.
Naweza waambia tu hivi na motivate tu wa give back to the community, kwa sababu we are the fire marshal, we are the first aider, we are the incident commander system. Mi nasemanga hii community ilinisaidia, so na give back to the community.
ONESMUS KYALO, Ruben FM. Mikasa ya moto hapa Mukuru imekithiri sana. Nini chanzo cha mikasa?